Tunaelekea Ruvuma hivi sasa ambapo tatizo la ajira hapa nchini limekuwa likiumiza vichwa vya vijana wengi, hasa wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu. Wilaya ya Mbinga imekuja na mbinu mpya ya kuwawezesha wahitimu wa vyuo vikuu kwa kuwapa mafunzo maalum ya vitendo ya fani ya uhandisi kwa muda mfupi na kuwatafutia tenda za miradi ya TARURA ili kuweza kujiajiri na kupata kipato. Vijana zaidi ya 40 wamenufaika na mpango huo kwa kusaini mkataba na TARURA wilayani Mbinga. Mkataba huo ni wa shilingi milioni 54 kwa ajili ya kuzibua mifereji na kukarabati makaravati, kama ambavyo Mawazo Maijengo kutoka Ruvuma anavyotutaarifu.
Nyuma yangu ni vijana ambao wao wameamua sasa kuunda vikundi kwa ajili ya kuingia kwenye shughuli za ukandarasi ambazo zamani tulikuwa tukiziona kwa wale waliosomea tu masuala ya engineering lakini na mambo kama hayo, lakini hawa ni miongoni mwa vijana ambao licha ya kwamba walikuwa na shughuli zao za hapa na pale, lakini walikuwa bado wako mitaani wanajitafuta. Lakini baada ya kujitafuta na kukuta mambo hayaeleweki, wakaona sasa wakimbilie kwa mama yao mlezi ambaye ni mkuu wa wilaya hii ya Mbinga, Mheshimiwa Aziza Mangosongo, na kuomba ushauri. Lakini ushauri uliotolewa ni kuhakikisha vijana hawa wanaunda vikundi na mwisho wa siku anawawezesha kujifunza masuala ya uhandisi ambao sasa wameshamaliza, na hapa wamepata nafasi sasa ya wao kujiajiri kwa maana ya kwamba wamepata tenda kutoka TARURA.
Ofisi ya TARURA kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya iliandaa mafunzo ambayo yaliratibiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo yalifanyika kwa vikundi au kwa vijana ambao hapo awali walikuwa ni vibarua kwa kampuni mbalimbali za ukandarasi hapa katika wilaya ya Mbinga, lakini walikuwa tayari washaanzisha vikundi vyao na walikuwa wamekosa mafunzo tu ya kutumia nguvu kazi katika matengenezo ya barabara. Kwa kulitambua hilo, wilaya ya Mbinga kushirikiana na mkuu wa wilaya waliratibu mafunzo ambao vijana hao walipata mafunzo na kuanzisha vikundi ambavyo vilisajiliwa kwa mujibu wa sheria. Mpaka sasa jumla vikundi vitatu vilikuwa vimekwisha sajiliwa, na katika ununuzi tumebahatika kununua vikundi viwili ambapo ni kikundi cha Mkombozi na kikundi cha Mwanamke Shujaa, ambavyo ni vikundi cha vijana na vikundi vya wakina mama kwa maana ya wanawake. Na kwa mwaka huu wa fedha TARURA imefanikiwa kusaini mikataba miwili yenye wastani wa shilingi milioni 54.5 katika vikundi hivyo viwili ambavyo kazi zao kubwa ni kama hii ambayo inaendelea sasa ya kuzibua mitaro. Kutakuwepo na kazi ya ukarabati wa mitaro hiyo ikifuatiwa na kazi ya uzibaji wa viraka na kazi ya kufyeka nyasi katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Mbinga.
Lakini hapa pana wataalamu mbalimbali, wapo wa form 4, wapo wale ambao wamemaliza vyuo, lakini huku wapo vile vile walimu, wajasiriamali, wanasheria na kadhalika. Kwa hiyo taaluma mbalimbali, mpaka mwandishi wa habari pia yuko humu ndani, lakini sio mimi. Kutoka hapa halmashauri ya Mbinga mji ndani ya mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.